Siku ya Amani Duniani imeanzishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka 1981 na kupitishwa Septemba 21 kila mwaka. Ni kilele cha siku ya maadhimisho ya amani duniani. Kwa upande wa Zanzibar, maadhimisho hayo yameandaliwa na Jumuiya ya Ukweli, Uwazi na Amani ya Zanzibar katika ukumbi wa ZSSF Kariakoo. Mwingine anasema maadhimisho hayo, naibu katibu mkuu Wizara ya Biashara na Viwanda Zanzibar, Bi Khadija Hamisi, amewashauri vijana kuchukua jitihada za kudhibiti viashiria vya uchochezi na kuacha kutumika kwa uvunjifu wa amani ya nchi.
Na tuchukue fursa hii kuwapongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa kuhakikisha kwamba wanalisimamia vyema suala hili la amani na utulivu katika nchi yetu. Sisi kama vijana, sisi kama wanawake, sisi kama wazazi tunatakiwa tuchukue jitihada za maksudi kuhakikisha kwamba hivi viashiria tunavidhibiti ili hii amani tulionayo ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia isiweze kutoweka katika nchi yetu. Lakini tuna haki ya kujidai, tuna haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika nchi yetu amani ipo. Vijana wenzangu, watoto ambao tunasema kwamba tuna msemo tunasema kwamba vijana wa leo ni taifa la kesho, lakini sasa hivi tunaukataa msemo huo vijana. Tunasema vijana wa leo ni taifa la leo. Sasa kama vijana wa leo ni taifa la leo, tusikubali kutumiwa katika kuivuruga amani ya nchi yetu, kwa sababu mara nyingi vikitokea vitendo vya uvunjifu wa amani, vijana ndio wanaotumiwa katika kuhakikisha kwamba amani inavurugika katika nchi yetu, kwa kuelezwa mambo tu ambayo yanawatoa katika imani ya nchi yao kwamba nchi yetu haitutendei haki, nchi yetu ina fulani, nchi yetu yani. Siku zote vijana wanakuwa wanapewa maneno ya kuonesha mwelekeo hasi wa kinachoendelea katika nchi na mustakabali wa maisha yao. Sasa tukishakupewa haya maneno yakishakutuvuruga katika vichwa vyetu, tunajikuta automatic tunaingia katika vitendo vya uvunjifu wa amani. Kwa hiyo ni waase ndugu zangu, ni waase wazazi wangu, sote kwa pamoja tujitahidi kuhakikisha kwamba vijana hawatumiki katika kuivuruga amani ya nafsi zao, lakini katika kuivuruga amani ya nchi yetu. Tuzingatie kwamba tukiichezea amani, jitihada za kuja kuirejesha amani hii itachukua miaka, na kama si mpaka kufikia dunia kumaliza. Na hili si kwa kipindi hichi tu cha uchaguzi, ni kabla na kipindi hiki na baada ya uchaguzi, kwa sababu tunasema kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi.
Kwa upande wake, katibu wa Jumuiya ya Ukweli, Uwazi na Amani ya Zanzibar, ndugu Ali Musa Madini, amesema lengo la maadhimisho hayo ni kukumbushana umuhimu wa amani iliyopo nchini.
Leo tunaadhimisha siku ya amani kwa mantiki ya kukumbushana, kushajihishana na kuelimishana kwamba jamani, amani ipo, dunia inatakiwa iwe na amani, lakini dunia imepoteza utamaduni wake wa amani ambao tunaita true culture of peace, yani utamaduni halisi wa amani duniani umepotea. Wazee mliohudhuria hapa na vijana, siku hizi kuna utamaduni wa vita, utamaduni ule wa amani umepotea kabisa. Sasa tunawajibika tuadhimishe siku ya amani katika mantiki hizo tatu nilizozungumza, kwamba kukumbushana, kuelimishana na kupeana moyo kwamba dunia iwe na amani na dunia isiwe na vita.
Aidha, mjumbe wa bodi ndugu Ali Salum Mohamed amesema ni vyema kukiandaa kizazi kijacho kwa kukipatia elimu ya amani ili kuweza kuilinda na kuitetea amani ya nchi.
Kwa hiyo neno amani limo katika moyo, ndio tumezaliwa nalo, tuko nalo, sawa, na tayari tumetoka katika misingi na mishipa ya dini ya Kiislamu. Kweli amani tu kulingana na uhalisia wa dini yetu, lakini hebu tujiulize, tunaendana nayo? Tutafute namna ipi itakayotusaidia sisi kuirejesha amani ya kweli katika ulimwengu tunaokwenda nao sasa hivi. Hakuna namna isipokuwa ni kuweza kujumuika nayo baadhi ya jumuiya kama hizi, kuanzisha baadhi ya vitu ambavyo vitakapokuwa vinaleta tija katika mantiki kwa hichi kizazi ambacho tutakachokuwa tunacho sasa hivi. Naamini tukianza kuwa train watoto kama hawa, kuja nao juu, hawa ndio moja katika tija la kuitengeneza amani huko tunapokwenda. Mtu mzima akivunja amani ni yeye mwenyewe, Lakini mtoto kama yule akishawishika, akirubuniwa kwa kupewa pipi, kupewa nini, akivunja amani, ni moja katika mambo ambayo ni hatarishi katika vizazi vitakavyokwenda nao. Kwa hiyo tumeamua kujaribu. Mnaweza mkashangaa kwa nini kawachukua watoto wa chekechea, kwa nini umechukuliwa watoto? Kwa sababu ni watu ambao tunawa training kwa sasa hivi wafahamu kwamba kumbe ulimwenguni kuna tarehe maalum ambayo tarehe hii ni tarehe ya siku ya amani duniani, na ambayo ni tarehe 21 Septemba, kama tarehe nyingine ambazo tunazozifahamu, tarehe ya siku ya elimu bila malipo, tarehe ya kufa kwa nani, kufa kwa nani, na tarehe 21 Septemba ni kilele cha maadhimisho ya amani duniani. Si kupewa nafasi ya kuongea mengi, lakini nilichopewa niweze kumkaribisha.
Kwa upande wao viongozi wa dini mbalimbali wamesema ni vyema kupeana elimu ya amani ili kuidumisha amani, kwani ndio muhimili wa maisha ya mwanadamu.
Uislamu unahimiza sana jambo zima la amani. Kwa hiyo Waislamu tunatakiwa tudumishe amani na tufanye mambo mazuri ambayo yanahimizwa.
Amani duniani, ukweli jambo hili ni lazima tupeane elimu ya kutosha, kwa sababu ndio muhimili wa maisha ya wanadamu. Kwenye amani kunakuwa na vitu vifuatavyo. Ndani ya amani kuna upendo, kuna utulivu, kuna mafahamiano au maelewano, masikilizano, kuaminiana, masaidiano, furaha, kuvumiliana, kuchukuliana. Amani inazalisha vitu hivyo. Elimu hii inafundishwa na kusimamiwa kuanzia ngazi ya familia hadi taifa. Wazazi, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, iwe ndiyo kauli mbiu yetu.
Na mtazamaji, tumeshuhudia nchi mbalimbali zikipoteza amani ya nchi na mwisho wa siku kuingia kwenye migogoro mbalimbali. Kumbuka, amani yetu ndio utu wetu, tuitunze na tuithamini. Amani inaanza na mimi, wewe je?